Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Hebu mpe zawadi Yesu Kristo jamani. Ninaomba Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana ikufunike. Na ninaomba tu, kawaida yetu huwa tunakaribisha wageni, wageni ambao tuko pamoja na wewe, umepata kibali mbele za Bwana. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono nikuone kabisa. Kaka karibu, karibu kaka, karibu, karibu, Mungu awabariki. Karibu sana mama, Mungu akubariki. Tuwapigie makofi wageni tafadhali. Ninaomba tu mjisikie mko nyumbani kwa jina la Yesu. Waimbaji, nilikuwa naomba karibuni waimbaji, karibuni kwa ajili ya wageni, karibuni.
Nani mwanaume kama Yesu? Oh, oh.
Nani mwanaume kama Yesu? Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine, chini ya jua na mbingu hakuna mwingine kama yeye.
Nani mwanaume kama Yesu? Oh, oh.
Nani mwanaume kama Yesu?
Chini ya jua hakuna mwingine.
Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine, chini ya jua na mbingu hakuna mwingine kama yeye.
Nani wa upendo kama Yesu? Oh, oh.
Nani wa upendo kama Yesu? Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine, chini ya jua na mbingu hakuna mwingine kama yeye.
Nani mwanaume kama Yesu? Oh, oh.
Nani mwanaume kama Yesu? Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine, chini ya jua na mbingu hakuna mwingine kama yeye.
Nani anaweza kama Yesu? Oh, oh.
Nani anaweza kama Yesu? Chini ya jua na mbingu hakuna mwingine, chini ya jua na mbingu hakuna mwingine kama yeye.
Hakuna, hakuna,
Hakuna mwingine kama yeye.
hakuna, hakuna, hakuna kama yeye.
Hakuna mwingine,
Hakuna, hakuna,
hakuna kama yeye.
hakuna, hakuna,
Hakuna kama yeye.
hakuna, hakuna,
Hakuna kama yeye.
Yesu hakuna.
Hakuna kama yeye.
Tunacheza maana hakuna.
Hakuna kama yeye.
Cheza kwa Yesu, vigelegele na shangwe. Vigelegele kwa Yesu. Hakuna, hakuna,
Hakuna kama yeye.
hakuna kama Yesu.
Hakuna kama yeye.
Hakuna kama Yesu.
Hakuna kama yeye.
Hakuna kama Yesu.
Hakuna kama yeye.
Kulia kushoto, kulia kushoto,
Hakuna kama yeye.
kulia kushoto, kulia kushoto.
Hakuna kama yeye.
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 Cheza kwa Yesu. Hata kama umekaa unaweza kupiga makofi. Piga makofi.
Amen.
Piga makofi. Piga makofi.
Amen.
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 Piga makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah. Mungu awabariki. Hebu naomba mwenye uwezo wa kusimama usimame ili tucheze wote kidogo. Naomba Mungu akusaidie uliye na uwezo wa kusimama, cheza kidogo mbele za Bwana na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Naomba ucheze, naomba ucheze mbele za Bwana. Jiachie, Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Mungu umetenda mambo ya ajabu, Mungu mengi maishani mwangu, Mungu sina mimi cha kulipa, nasema asante. Mwambie Mungu umetenda mambo ya ajabu, Mungu mengi mengi maishani mwangu, Mungu sina kitu cha kukupa, nasema asante. Mwambie Mungu, Mungu
umetenda mambo ya ajabu.
Hey, mengi maishani, mengi maishani mwangu, Mungu sina kitu cha kukupa, nasema asante.
Mungu
Cheza kwa Yesu, come on. Sikia hii. Siku zote tunaimba sisi,
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunasema sana, Siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Hata leo twatangaza tena, Siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Hata leo tunasema kwa furaha, Ametutoa mbali Yesu, Ametutengeneza Yesu, Kaingia gharama Yesu, Aya, cheza kwa madaha sasa.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Aha. Aya, cheza.
Cheza mbele za Bwana, cheza mbele za Bwana. Jiweke huru, jiweke huru.
Kama zamani, cheza kidogo. Come on. Aha. Kina mama vigelegele. Shangwe na nderemo. Tunaimba tena. Hey. Siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunasema kwa furaha, Tumeweka tabasamu usoni mwetu, Tunaimba kwa furaha tukisema, Ametutengeneza Yesu,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu, Kaingia gharama Yesu, Kaingia gharama Yesu, Tulikuwa wagomvi kuliko wewe,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu, Kaingia gharama.
Yesu ni Bwana.
Hey!
Yesu ni Bwana.
Cheza sasa kwa Yesu. Hallelujah. Aha. Shangwe na vigelegele. Cheza kama wanakwaya. Kama unaona wanakwaya, nenda pamoja nao. Rudi nyuma, twende mbele, rudi nyuma. Ehe. Vigelegele. Haya, tunaimba tena. Hey! Siku zote tunaimba sisi,
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunaimba kwa furaha,
Yesu ni Bwana.
Tunatangaza dunia isikie, Hakuna mwingine mwenye jina hili,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Tunatangaza na Mbezi wasikie,
Yesu ni Bwana.
Hakuna mwingine mwenye jina hili,
Yesu ni Bwana.
Oh, tunasema Yesu,
Yesu ni Bwana.
Hey, tunasema Yesu,
Yesu ni Bwana.
Oh, tunasema Yesu,
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Mungu akubariki. Naomba ukae, naomba ukae. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya upendeleo huu. Ni sababu ulioandaa chakula cha uzima, chakula cha roho. Ninaomba sasa malaika wajieneze Baba tunapokwenda kula chakula cha kiroho, na tunaomba Baba mioyo yetu iguse tuweze kulisikia neno lako. Asante, nikikualika Mungu Roho Mtakatifu, karibu Baba, uwe pamoja nasi kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba ushike Biblia yako tafadhali. Ninaomba ushike daftari lako. Ninaomba leo Mungu akusaidie na baraka ziwe kwako kwa jina la Yesu. Nikasema tulikuwa na wiki mbili ambazo tulikuwa na semina. Tulianza na kufunguliwa vitu vingi, tukafunguliwa miguu, tukaja kufunguliwa mikono, tukaja kufunguliwa mawazo. Namshukuru mwinjilisti Eli naye aliendelea kwenye mawazo. Ninaomba leo nimalizie eneo la mawazo na Mungu akusaidie, maana niliacha kipolo. Tumpigie Yesu makofi. Ninaomba Mungu akubariki, uwe makini sana. Twende moja kwa moja Luka 4 na mstari wa 18. Luka 4 na mstari wa 18. Luka 4 na mstari wa 18. Ninaomba ufike tafadhali. Luka 4 mstari wa 18. Ninaomba tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno hapa amesema kufunguliwa kwao. Nilikuwa naomba sana, nimekuja kugundua kwamba Mungu huwa anatufungua kwenye viwango mbalimbali. Kuna viwango vya kufunguliwa. Kifungo, unapofungwa kifungo, kifungo kilichofungwa sio kimoja. Kuna vifungo mbalimbali. Kuna vifungo mbalimbali. Na ndio maana Mungu akasema lazima ufunguliwe. Kuna viwango vya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwangalie Yohana 8 na mstari wa 36. Yohana 8 na mstari wa 36. Yohana 8, naomba twende wote Yohana 8 na mstari wa 36. 36. Turudie wote pamoja. 1, 2, 3. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Turudie tena. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Aha, kumbe tunatakiwa kufunguliwa vifungo ili tuwe huru, na yeye anaweza akakufungua. Akakufungua kweli, akakufungua na kweli kweli. Maana yake amerudia kweli kweli, hapo kuna vifungo vingi. Vifungo vifunguliwe kweli kweli. Mimi naomba niseme kama Mungu aishivyo, hauwezi ukatoka, hauwezi ukasonga mbele bila kufunguliwa. Vifungo vilivyokufunga, na ndio maana kuna mambo huyapati. Kwa maana hiyo, na vifungo hivyo sio kifungo kimoja, vinaitwa vifungo. Kwa hiyo unapofunguliwa unakuwa huru kweli kweli. Viwango vya uhuru wako, maana yake hatufungwi eneo moja, tumefungwa maeneo mengi.
Mimi ninajaribu kuangalia sana. Kuna mtu anaweza akaja akamwambia mchungaji, tumbo linaniuma sana, ukamwekea mkono tumbo likafunguliwa. Lakini baada ya siku mbili, baada ya siku tatu tena anarudi anakuambia, mchungaji, leo sijalala, kichwa kinauma sana. Unamwombea eneo la kichwa. Baadaye huyo huyo anaweza akamaliza miezi miwili akarudi akakwambia, mchungaji, yani kiuno kinauma sana. Yani nimekuja kugundua kwamba shetani anaangalia maeneo yaliyo muhimu. Pamoja na kwamba we unayaona yale maeneo ni madogo, unaona hili eneo sio rahisi kufungwa, yeye ndo anakaa hapo. Mfano, hebu angalia eneo tu la mikono, ni mara chache sana kukumbuka kuombea mikono. Hebu angalia eneo la miguu, mchungaji kusimama na kuanza kuhubiri kuhusu miguu, yani mpaka neema ya Mungu. Na shetani ndio anakaa maeneo kama hayo, anakaa kwenye mikono, anakaa kwenye miguu, na pili anakaa kwenye mawazo. Mawazo yako, mawazo yako ndo maono yako. Mawazo yako yanapotekwa, yani yale mawazo yakitekwa, umetekwa wewe. Maana mawazo unapowaza, haya mawazo yanakwenda mpaka kwenye moyo. Moyo wako unaongozwa na mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Lengo langu kubwa, naomba pointi ya kwanza uelewe, mtu aliyefungwa hajafungwa sehemu moja. Una uwezo wa kufungwa maeneo zaidi ya moja. Nawaza tu kwa mawazo ya kawaida, unaweza yani mtu ukakutana naye upande wa elimu yuko vizuri sana, upande wa elimu anafaulu vizuri sana, lakini hawezi kuendesha biashara ya aina yoyote. Unakuta eneo la biashara amefungwa. Pointi yangu naomba nielewe kwamba shetani ana uwezo wa kukufunga zaidi ya maeneo ndani ya mwili wako. Unaweza ukamkuta mwingine yuko vizuri kwenye kuwaza na kubuni vitu, lakini amefungwa eneo la kupokea fedha. Yaani unawaza vizuri, unawaelekeza na watu wengine, fanya jambo hili, wao wakianza wanafanikiwa, lakini wewe uko pale pale. Maana yake shetani ana uwezo wa kufunga eneo la baraka zako kwenye mikono. Shetani ana uwezo wa kufunga eneo la kufikiri. Leo ni siku ya kufungua eneo la mawazo. Ninaomba useme, Baba, asante Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu. Ninaomba leo kila eneo la mawazo yangu lililofungwa, Baba, lifungue kwa namna ya rohoni. Ninaomba leo kwa jina la Yesu, mawazo ninayowaza yafikie kwenye baraka. Niko kinyume Baba, niko kinyume na eneo nililofungwa la mawazo. Kuanzia sasa nalikamata giza lililo kwenye mawazo yangu kwa damu ya Yesu. Nalikamata giza lililo kwenye mawazo yangu, nalihamisha, naliondoa. Hebu omba dakika moja mwenyewe tu, lihamishe, hamisha giza lililo kwenye mawazo yako, lisambaratishe kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ayafungue mawazo yako, mwambie Bwana akuweke huru mawazo yako, mwambie Roho Mtakatifu akufungue uwe huru eneo la mawazo kwa damu ya Yesu. Nafungua leo eneo la mawazo kwa jina la Yesu. Nalifungua leo eneo la mawazo kwa namna ya rohoni. Ninaomba Baba, ninaomba Yesu Kristo, niguse, niguse eneo la mawazo, nipate kibali. Ni nani wewe uliyekamata mawazo yangu? Yafungue. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Nafungua eneo la mawazo, nalifungua eneo la mawazo kwa damu ya Yesu. Nafungua eneo la mawazo, nafungua kwa jina la Yesu. Sijakusikia, sema kuanzia sasa ufahamu wangu ufunguke kuanzia sasa, mawazo yangu yafunguke, na kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kichwa changu ninaomba Baba ukiguse mawazo yangu yafunguke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yaani mimi nakwambia Watu wengi sana tumefungwa eneo la mawazo. Unajua moyo wako unaongozwa na mawazo. Hata kama uko barabarani unataka kuingia sasa, hata kama ni dukani, utashangaa kwanza wazo linakuja, halafu njia inapatikana ya kwenda dukani. Yaani bwana naona nguo nzuri, mawazo. Na shetani nimekwambia haendi kwenye vitu vikubwa, yani anaangalia vile vitu vilivyo muhimu. Ukifungwa mawazo umekufa ukiwa umetembea kabisa kabisa. Mawazo ni eneo muhimu sana. Nilikuwa naomba twende Zaburi 130 na mstari wa 7. Naomba twende Zaburi 130 na mstari wa 7. Niko kwenye mawazo tafadhali. Zaburi 30 130 mstari wa 7. Nilikuwa naomba leo, nilikuwa nimemwomba Mungu kila tunaposoma tusome wote kwa pamoja, maneno haya yaingie ndani ya moyo wako. Nilikuwa naomba tusome Zaburi 130 na mstari wa 7. 1, 2, 3, twende. Ehe. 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 Turudie tena. Ndiyo. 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 Kwa Bwana kuna nini? Halafu kwa nini Biblia iseme kuna ukombozi mwingi? Maana kufungwa kwako si eneo moja. Kwa Bwana kuna ukombozi mwingi. Maana yake kuna maeneo na maeneo umefungwa. Tatizo ulilo nalo sio tatizo alilo nalo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa tofauti na mawazo yako. Huwezi kwenda tofauti na mawazo yako. Yalipo mawazo yako ndipo yalipo maisha yako. Yalipo mawazo yako ndipo yalipo maisha yako. Adui hawezi kuingia kwenye maisha yako bila kuingia kwenye mawazo kwanza. Adui shetani, ili akupate, adui shetani, ili akutumikishe, lazima aingie kwenye mawazo kwanza. Anapoingia kwenye mawazo anakuwa amekupata. Naomba kutamka, mawazo ni mlango wa kiroho unaoshambuliwa kwa urahisi. Mawazo ni mlango wa kiroho ambao unashambuliwa kwa urahisi. Kabla ya kupokea chochote kwenye mikono yako, kabla ya kushika chochote, mawazo yanaanza kupokea, mawazo yanaanza kushika, halafu ndio unashika kwenye mikono. Kwa hiyo mawazo kama hayajakombolewa ni ngumu sana kusonga mbele, kwa sababu mawazo nimesema ni mlango wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kamata tu, kuna mkono wa kushoto kwenye utosi wako, sema: Baba, ninakushukuru, asante kwa neema yako. Ninaomba kuanzia leo nimegusa mawazo yangu. Ninaomba Baba unikomboe, komboa mawazo yangu, komboa mawazo yangu. Ninaomba kuanzia leo, komboa akili zangu. Ninaomba kuanzia leo, Yesu Kristo wa Nazareti, nifungue Baba, fungua mawazo yangu, nifungue Baba, fungua ufahamu wangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila giza lililo kwenye mawazo yangu naliondoa, nalisambaratisha Kwa damu ya Yesu. Wewe giza, achia mawazo yangu. Wewe giza, achia akili zangu, achia milango, achia milango ya ufahamu wangu. Leo nakataa na yakataa mawazo yanayotoka kuzimu. Leo nakataa eneo la mawazo na kusihi Baba, nifungue, nifungue, maana mawazo ni mlango wa maisha yangu. Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti, nitetee Baba. Amen. Mpigie Yesu makofi. Ninaomba nikwambie, omba kwa uaminifu, maana Mungu amenituma afungue mawazo leo kwa jina la Yesu. Yaani kila jambo unaloliona lazima lianzie kwenye mawazo yako. Huwezi ukasema nimefunguliwa mwili, mawazo hayajafunguliwa. Ni ngumu sana. Huwezi ukasema nimefunguliwa mwili lakini mawazo hayajafunguliwa, utakuwa kwenye shida ile ile. Lazima ufunguliwe mawazo. Na Mungu anasema kufunguliwa kwingi, unapofunguliwa kwako kwa, yani kuna maeneo na maeneo uliyofungwa lazima ufunguliwe. Ni maeneo yaliyo, yani sio eneo moja. Unakuta mtu mwingine kabisa yuko vizuri kwenye biashara, ana wateja wengi, lakini fedha haionekani. Kwa hiyo amefunguliwa eneo la biashara, lakini amefungwa eneo la kushika fedha. Unakuta mtu mwingine huna tatizo, umeolewa, huna tatizo, una familia yako unakaa, lakini sasa eneo la tumbo umefungwa, lakini hujafungwa eneo la kuolewa, halina shida. Mwingine unakuta, yani kila mmoja na sehemu yake. Unakuta fedha unayo, imekaa vizuri kabisa ndani, fedha unayo. Mwingine umestaafu kazi, umelipwa pesa nyingi, una milioni 100, una milioni 200 umeziweka. Lakini mtu ambaye ana mawazo ndio unamfuata kumuuliza nifanye biashara gani? Maana eneo la mawazo umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepata kibali kukomboa mawazo. Ninaomba tutakapofika eneo la ukombozi uwe makini sana, ili Mungu aonaye sirini akomboe mawazo yako kwa jina la Yesu. Mwambie shetani, wewe shetani, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Leo nakupasua, leo nakusambaratisha na jeshi lako kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni mawazo yangu yapate kibali machoni pako. Leo nakomboa na yakomboa mawazo yangu kwa namna ya rohoni. Kila pepo aliyetumwa eneo la mawazo, ninasema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, achia mawazo yangu, achia fikira zangu, niachie, niachie. Wewe mjumbe kutoka kuzimu uliyekaa eneo la mawazo, mimi nakung'oa, mimi nakung'oa, mimi nakung'oa, mimi nakusambaratisha, niachie. Naomba nikwambie leo kwa maneno haya, mawazo kwenye maisha yako dhaifu na maisha yako ni dhaifu. Mawazo yako kwenye maisha yako yakiwa dhaifu tayari na maisha yako yanakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kukuelewesha tu, hakuna eneo la muhimu sana kama kwenye mawazo yako, na shetani ndipo alipokaa kwenye mawazo yako. Ninaomba tusome Zaburi 19 mstari wa 14. Zaburi 19 na mstari wa 14. Zaburi 19 na mstari wa 14. Zaburi 19:14. Ninaomba ufike na kusubiri wewe, tuna maandiko machache sana. Nilikuwa naomba Zaburi 19 na mstari wa 14. Imeandikwa, maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Hebu Kwa hiyo tunagundua kwamba unapokuwa unawaza, yale mawazo yanakimbia moja kwa moja kwenye moyo. Yaani moyo wako umebebwa na mawazo ambayo yako ndani ya ufahamu wako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba leo maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako, na mawazo ya moyo wangu ninaomba Baba ukayaguse leo. Mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako kuanzia leo. Niguse eneo la mawazo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Hebu naomba usimame kwa dakika moja. Simama kwa dakika moja unayeweza kusimama. Waimbaji, nilikuwa naomba tuimbe wimbo maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu. Nilikuwa naomba karibuni waimbaji, imba kutoka moyoni. Ninataka Mungu akuguse kwa damu ya Yesu.
Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu, yapate kibali mbele zako, E Bwana Mwokozi wangu.
Kibali mbele zako e Baba Mwokozi wangu,
Maneno,
maneno ya kinywa,
Ya kinywa changu,
mawazo
mawazo ya moyo
yapate,
yapate kibali mbele zako
E Bwana,
e Bwana Mwokozi.
oh, maneno,
Maneno ya kinywa changu,
E Baba, na mawazo
mawazo, mawazo
ya moyo
Yesu yapate
yapate kibali
kibali mbele zako,
E Baba,
E Baba Mwokozi wangu.
na maneno ya kinywa changu Baba, na
Ya kinywa changu na mawazo
mawazo ya moyo wangu Jehova, yapate kibali mbele zako Baba.
ya moyo wangu yapate kibali e Baba Mwokozi,
Ehe Baba, Mwokozi wangu, maneno
maneno ya kinywa changu,
e Baba, na mawazo
mawazo ya moyo wangu
Baba yapate.
yapate kibali mbele zako
E Baba,
e Baba Mwokozi wangu,
Baba, maneno
maneno ya kinywa changu,
Baba, e Baba, na mawazo
mawazo ya moyo
Yesu yapate.
yapate kibali mbele zako
E Baba.
e Baba Mwokozi wangu. Amen. Naomba ukae, Mungu akubariki. Kumbe tunapoambiwa linda moyo wako, tunaulinda moyo ni kwa sababu ya kulinda mawazo. Unachowaza ndicho kinachokwenda kwenye moyo. Ninaomba Wakolosai 3 na mstari wa 2, tusogee mbele kidogo. Wakolosai 3 na mstari wa 2.
Naomba ufike hapo tuweze kusoma pamoja. Wakolosai 3 mstari wa 2. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini, katika nini? Katika nchi. Turudie tena. Mara nyingi sana nikupe siri kidogo, unapofikiri lazima ufikirie juu, huwezi kufikiria chini, maana kinachokaa kwenye mawazo yako huwezi kuingia popote, huwezi kuingia popote kama mawazo yako hayajakutangulia. Huwezi kuingia popote kama mawazo yako hayajakutangulia, iwe dukani, iwe eneo lolote, iwe safari yoyote. Na ndio maana adui anacheza na eneo la mawazo. Eneo la mawazo likitekwa, umetekwa wewe. Eneo la mawazo likiharibiwa, umeharibiwa wewe. Mawazo, ndio maana unakuta mtu mwingine ana mawazo mazuri sana, lakini anapoanza kufikiri jambo la kufanya, kichwa kinauma sana. Akiacha kuwaza tu, kichwa kinatulia. Na watu hao wako hapa. Unapotaka kufanya jambo la maana, unawaza sasa, hili jambo nifanye ili angalau linisogeze. Unashangaa kichwa chako kinauma sana. Maana yake shetani ameteka eneo la mawazo. Unaingia kanisani, mfano kama sasa uko hapa, yaani leo ninakwenda kwenye ibada nikasikiliza ibada vizuri. Umefika, tuko na wewe hapa, lakini unasinzia, maana eneo la mawazo yako shetani amelipiga, ameweka usingizi kabisa. Yaani uko hapa lakini unasinzia. Tukitoka baadaye tukuulize, vipi leo kulikuwa na kunafundishwa nini? Huna la kusema, maana eneo la mawazo limetekwa. Mimi naomba nikwambie, hebu uachie moyo wako leo ili uweze kukombolewa mawazo yako. Kuna watu wengi tumeshindwa kutoka ni kwa sababu eneo la mawazo limetekwa. Yaani shetani nimekwambia anacheza na maeneo muhimu sana. Hivi kama mawazo yako hayako hapa, tunafundisha jambo hili, utamwambia nini ukitoka nje anayekuuliza? Maana mawazo yako yamefunikwa, mawazo yako yametekwa. Yaani mtu aliyetekwa mawazo amekufa akiwa anatembea. Yaani wewe uliyetekwa mawazo umekufa ukiwa unatembea, kwa sababu huna la heri wala la shari. Unaweza ukamkuta mama yuko ndani, unaweza ukamkuta baba yuko ndani, amekaa kwenye mwili na macho yake akikuangalia unaona ana mawazo mazuri sana, lakini kumbe akiongea ndio utajua hana mawazo kabisa. Maana yake yalishatekwa, yalishaibiwa muda mrefu, amebakia kama alivyo tu. Sema leo, mawazo yangu yalikofunikwa na yafata kwa jina la Yesu. Kuanzia leo yametekwa mawazo yangu, nimekosa ubunifu. Leo nasema kwa namna ya rohoni, achia mawazo yangu, achia ubunifu wangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wewe roho uliyetumwa kukaa kwenye ufahamu, wewe roho uliyetumwa kukaa kwenye mawazo, achia mawazo yangu, achia ubunifu wangu, achia fikira zangu. Leo nasema kwa damu ya Yesu, leo nasema kwa jina la Yesu, kila roho iliyokamata mawazo yangu na isambaratisha, achia mawazo yangu. Ni nani wewe uliyekaa eneo la mawazo? Niachie, achia, achia, niache niende, acha niende kwa jina la Yesu. Mawazo yanapofunikwa, kuna fursa nyingi zinapotea. Kichwa kinapofungwa huwezi kuona chochote. Unapofungwa mawazo, Ukiwaza unaona kaburi. Watu wengi wengi, shetani huwa anakamata eneo la mawazo, na una uwezo wa kutoa mawazo mabaya. Hata mgonjwa ukiugua kidogo tu ukilazwa, mawazo yanakwenda kwenye kaburi. Sijui nitakufa. Mawazo. Na watu wengi unakuta aliyetekwa, kuna sauti nyingi unakuwa unazisikia. Usiende kanisani. Subiri kidogo. Chelewa. Ninaongea na watu waliotekwa mawazo. Kuna vitu vingi unasikia sauti kabisa kutoka kwenye masikio yako. Ninaomba, si kila sauti unayoisikia inatoka kwa Mungu. Hapana. Shetani huwa anaongea na mawazo yako. Ni vizuri unaposikia sauti tofauti, jitahidi kusambaratisha ile sauti, jitahidi kuingoa ile sauti, na Mungu atakusaidia. Mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako, leo ni siku ya kufunguliwa eneo la mawazo. Mawazo yangu yafunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaomba kidogo niweke pointi hapo, nisikilize vizuri. Mtu ambaye unaweza ukaomba na kichwa chako kikaachiwa, ninaomba nikwambie, Biblia takatifu ni neno la Mungu. Na Biblia takatifu, kila neno ambalo liko ndani ya Biblia ni pumzi ya Mungu. Naomba unisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Sikutoi kwenye point, lakini naomba unisikilize. Ndugu zangu katika Kristo, wiki mbili zilizopita akaja mtu mmoja akaniambia, mchungaji, neno la Mungu nimelijua muda mrefu, na neno la Mungu, yani baba, neno la Mungu nalisoma sana. Hakuna sehemu ambayo yani lazima nilisome sana. Yani akawa amenichanganya alivyoniambia hivyo. Yani kuna vitu vimekwama, sifanikiwi, na neno la Mungu nalisoma sana. Kuna kasoro gani? Kuna shida gani ambayo inasababisha? Sadaka natoa, zaka natoa, nimekosea wapi mchungaji? Hebu jaribu kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Basi alivyoniambia hivyo, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, nikaanza kufuatilia. Baadaye Mungu akaniambia, Musa wakati anachunga kondoo za baba mkwe, aliona kichaka kinawaka moto. Alipokiona kile kichaka kinawaka, hakiteketei wala hakiungui, akaamua kusogelea kile kichaka. Akaisikia sauti, akaambiwa mahali hapa ni patakatifu. Musa akasogea, akaambiwa vua viatu vyako. Baadaye alipoambiwa kuvua viatu, wakati akaisikia sauti ya Mungu inamwambia, mimi ni Mungu, baba zako na babu zako walinifahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo. Lakini leo kwako najitambulisha, mimi jina hili halikulifahamu baba zako wala babu zako. Mimi niko ambaye niko, na kutuma leo kwenda kwa nani? Kwa Farao. Ukifika mwambie amenituma nani? Niko ambaye niko. Mpigie Yesu makofi. Ninaomba nikwambie leo siri iliyo kubwa. Siri iliyo kubwa, lifahamu neno la Mungu. Litumie neno la Mungu. Kusoma, msihi Mungu hili neno liingie ndani ya moyo wako, litakuwa silaha ya kiroho. Musa alitumwa na neno kwenda kwa Farao.
Yesu akamshinda shetani kwa neno. Ninaomba libebe neno kama lilivyo, litumie, utauona wokovu kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Bila neno haiwezekani. Neno hili liweke moyoni mwako. Neno hili ni silaha ya kiroho kwako. Ni kweli unaweza ukawa unasoma kama kitabu tu, lakini imetuelekeza Biblia. Kuna watu wanasoma maneno, anasoma kama gazeti. Unaposoma Biblia unamsihi Roho Mtakatifu akusaidie ili maneno yaweze kukaa na maneno yawe silaha. Lishike sana neno lisiondoke kwenye kinywa chako, maana ni silaha yako. Amina, amina. Sema, Bwana Yesu, ninaomba Baba nipate silaha ya kufungua ufahamu wangu. Neno lako ni silaha. Ninaomba Baba kwa namna ya rohoni likae moyoni mwangu na mimi nipate kibali. Kila kifungo kilichofunga ufahamu wangu, kila kifungo kilichokaa kwenye ufahamu wangu kikutane na neno lako kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu. Maana neno lako ni silaha, ina uwezo wa kugawa nafsi. Kwa damu ya Yesu Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, naomba Baba ufahamu wangu ukafunguliwe kwa neno lako, na kuanzia leo uliyekaa eneo la ufahamu niachie, niachie, niachie kwa damu ya Yesu. Hebu ninaomba tufanye vita kwa dakika mbili, halafu nitakuelekeza. Sema, Bwana Yesu. Rudia tu maneno haya mgeni kwa mwenyeji. Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi kwa mawazo yangu, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa maneno yangu, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa matendo yangu. Leo niko mbele za uso wako, nisamehe Baba mawazo yangu niliyowaza vibaya. Na kuanzia leo kwa namna ya rohoni, Baba, ninakuja kwako, ukanifungue vifungo vilivyo vingi nilivyofungwa ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nianzia leo, kuanzia leo ninatoka kwenye kifungo cha kiroho, nimefungwa upande wa ufahamu. Kichwa changu ninaomba leo ukiguse kwa njia ya roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Leo nafungua vifungo vilivyonifunga kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Hicho ni kifungo cha kwanza. Kuna vifungo vingi, labda nitoe mfano kifungo cha pili, halafu tuweze kuingia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kuliangalia neno la Mungu. Watu wengi, kifungo kingine kama nilivyokuambia, eneo la fedha. Kuna kifungo eneo la fedha. Watu wengi tumefungwa eneo la fedha. Unapofungwa eneo la fedha, unatengenezewa majuto. Unapofungwa eneo la fedha, umefungwa eneo la nyenzo zote. Huwezi ukafanya kitu chochote bila fedha. Naongea kifungo cha pili, eneo la fedha. Nikasema asubuhi kwamba mimi nakwambia kuna mwingine hasikilizi sasa hivi ibada, anawaza nyumbani atarudije, hana nauli. Anajaribu kuangalia tu fulani hapa, nikitoka naomba Mungu amguse anisaidie. Ninaomba nikwambie, nimesema ukifungwa eneo la fedha unatengenezewa majuto.
Ukifungwa eneo la fedha, nyenzo zako zote zimeharibika. Eneo la fedha. Hebu naomba twende moja kwa moja. Niko eneo la fedha sasa. Naomba twende Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 8 na mstari wa 9. Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili 8 na mstari wa 9. Naomba kila mmoja ufike hapo. Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, naomba tufike wote pamoja, tuna maandiko machache. Korinto wa pili, Korinto wa pili 8 na mstari wa 9. Naomba tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Hebu turudie hapo. Jinsi, turudie tena hapo. Ingawa alikuwa nini? Tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa nini? Matajiri kwa ajili ya umaskini wake. Hebu inua kichwa chako. Yesu alifanyika maskini ili mimi na wewe tuitwe matajiri. Kwa hiyo tusiseme walokole eneo la fedha sio la kwetu. Hapana. Yesu Kristo aliyekuja kutoka mbinguni alifanyika maskini ili wewe uitwe tajiri. Je, kwa nini leo una hali hiyo? Maana yake tumefungwa eneo jingine la fedha. Shetani amekaa kwenye maeneo yaliyo muhimu. Eneo la fedha ametufunga. Kama kweli Yesu anasema mimi nilikuja nikafanyika maskini ili wewe uitwe tajiri. Maana yake unapokuwa maskini unamrudisha Yesu msalabani. Kama umenielewa piga makofi. Iko shida hapa, tujaribu kuangalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa msalabani, alifanyika maskini ili mimi nikombolewe, ili mimi nipate haki zote, niitwe tajiri kwa sababu yeye alifanyika maskini. Ninaomba nikwambie, na Mungu atusaidie. Ndio maana shetani anahangaika, ndio maana shetani amekukamata eneo la uchumi ili wewe ukose mahusiano na Mungu. Amekamata eneo la uchumi, amekamata eneo la fedha. Ndio maana anapokamata fedha, uhusiano wako wewe na Mungu unakuwa wa shida. Mimi nakwambia shetani anakwenda kwenye maeneo muhimu, pamoja na kwamba sisi wanadamu tunaona ni madogo, lakini yeye ndo ametukamata. Hivi leo umekamatwa eneo la uchumi. Uko kanisani vizuri, unaomba vizuri, lakini unajua kabisa mchana huwezi kula, unajua usiku huwezi kula. Mawazo yako yatakuwa mazuri kweli? Utakuwa unawaza tu kula kula. Bwana Yesu asifiwe. Umekamatwa eneo la uchumi, umetoka Mbagala uko hapa, lakini nauli ya kurudi hauna, umekamatwa eneo la uchumi. Sasa hivi unawaza nauli, huwezi kuwa na mahusiano na Mungu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uelewe mambo haya kwa sababu Mungu wetu aliye hai alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Alifanyika maskini uwe na hali nzuri, sio hiyo hali ulio nayo. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kifungo cha fedha, cha pesa, pasuka kwa Kwa jina la Yesu napasua leo vifungo vya fedha vilivyofungwa kwa jina la Yesu. Wewe kifungo, wewe roho uliyekaa kwenye fedha, nisikie. Yesu Kristo alifanyika kuwa maskini ili mimi niitwe tajiri. Yesu Kristo alifanyika kuwa maskini niwe na fedha. Ninaamuru sasa, wewe roho uliyekaa kwenye fedha, na kupasua, na pasua, na ipasua kila roho iliyokaa kwenye maisha yangu. Wewe roho ya umaskini, mimi nakupasua kwa jina la Yesu. Ondoka, niachie roho ya umaskini ya ukoo wa baba. Hebu niachie roho ya umaskini ya ukoo wa mama. Na kuamuru leo, Yesu alifanyika kuwa maskini. Hama, ondoka umaskini wa ukoo na kukataa na kupasua. Hebu pasua kwa dakika mbili, pasua hiyo roho ya umaskini, ipasue kwa kinywa chako. Pasua, pasua, pasua kwa jina la Yesu, pasua kwa damu ya Yesu, pasua vifungo kwa jina la Yesu, pasua vifungo vya fedha, pasua kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini ipasue kwa jina la Yesu, ipasue hiyo roho. Nimekupa dakika mbili, pasua roho ya umaskini. Eleza, waambie waliosimamia umaskini wa ukoo, waeleze, waambie waliosimamia umaskini wa familia, Yesu alifanyika kuwa maskini. Ni nani wewe? Na kuagiza leo na kupasua uwe mzimu wa ukoo, leo na kupasua uwe jini, leo na kupasua kwa damu ya Yesu. Ewe umaskini, ewe umaskini, ewe umaskini wa familia, nimekukataa, ondoka wewe roho ya umaskini, hama, hama, hama kwa jina la Yesu. Na ikamata roho ya madeni leo nakukataa. Naongea na roho ya madeni, naongea na roho ya madeni kwa damu ya Yesu. Baba, nafanya yote, nafanikiwa, lakini hii roho ya madeni haitoki. Ni roho mimi naisambaratisha. Wewe roho ya madeni, pasuka kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya madeni kwa damu ya Yesu. Nimegundua Yesu Kristo sio masikini, namrudisha msalabani kuanzia leo. Wewe roho ya madeni, na kukataa, mimi nakupasua kwa sauti ya kwanza. Naongea na roho ya madeni, na kupasua kwa sauti ya pili. Naongea na roho ya madeni, na kupasua kwa sauti ya tatu. Naongea na roho ya madeni. Wewe roho ya madeni, umetoka wapi? Kwenye ukoo wa baba, mimi sio wa kwako, niachie. Naongea na roho ya madeni, umetoka wapi? Kwenye ukoo wa baba, mimi sio wa kwako, niachie. Wewe roho ya madeni, wewe roho ya madeni, umetoka wapi? Kwenye ukoo wa mama, kwenye ukoo wa mama, wewe niachie. Leo nakukataa, leo nakukataa. Naongea na roho ya madeni, naongea na roho ya madeni kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninakusambaratisha, ninakusambaratisha roho ya madeni. Pasuka, pasuka, sambaratika kwa jina la Yesu. Kamata roho ya hasara, na ikamata roho ya hasara, hasara kwenye biashara, hasara kwenye kilimo, hasara kwenye maisha yangu. Hebu isambaratisha hiyo roho ya hasara. Sambaratisha, ni roho hizo, sambaratisha kwa damu ya Yesu. Amen. Mimi naomba nikwambie, nilikuwa nawaza sana. Biblia inasema hamnavyo kwa sababu, hamnavyo kwa sababu. Mungu akubariki. Naomba twende Methali 25 mstari wa 4. Naomba kumalizia Methali 25 na mstari wa 4. Methali 25 na mstari wa 4. Methali 25 na mstari wa 4. Methali 25 na mstari wa 4, tutasoma wote kwa pamoja.
Naomba ni hesabu 3, 1, 2, 3. Twende. Ondoa katika nini? Hebu rudia tena. Ondoa takataka katika fedha. Ehe, na chombo kitatokea kwa. Hebu turudie tena. Mara ya mwisho. Hizo takataka ni madeni. Hizo takataka ni kukosa. Hizo takataka ni hasara. Hizo takataka ni mikosi. Hizo takataka ni umasikini. Hizo takataka ni miiko ya fedha. Sasa ninaomba tutatumia dakika 5 ukiwa umekaa hivyo hivyo, tuziondoe hizo takataka. Utamwona Bwana leo. Utamwona Bwana kwenye kazi zako kwa jina la Yesu. Unajua, niseme jambo moja, fedha ni baraka katika wokovu. Ni moja ya kifurushi ambacho kimewekwa kwa wewe uliyeokoka. Una vifurushi vingi, lakini fedha ni moja ya kifurushi cha haki yako ambacho Mungu amekiandaa kwako. Hivi wewe unafikiri Biblia itaandika tu alifanyika kuwa maskini ili ule ingawaje alikuwa tajiri, ili wewe ubaki na utajiri? Unafikiri Biblia inaandika? Hujadai haki yako. Kuna vitu ni vya kukataa, kuna vitu ni vya kukiri. Anayelala naomba umwamshe tafadhali. Ninamalizia. Eneo hili ni gumu sana la mawazo na fedha, ni ngumu sana. Ninaomba mwamshe jirani yako, mwambie eneo hili sio la kulala tafadhali. Mwambie wewe, mwambie aniangalie mimi, mwambie eneo hili sio la kulala. Mpigie Yesu makofi. Nilikuwa naomba tunakwenda kutoa takataka kwenye fedha. Kuna kufungwa kwingi nimekwambia. Tuko kwenye fedha. Eneo hilo watu wengi sana tumefungwa. Eneo la fedha. Yaani unaweza shetani akakusahau kwa mwezi, anaweza akakusahau kwa mwaka, anaweza akakusahau kwa miaka miwili. Ukafanikiwa vizuri, ukapata fedha vizuri. Akirudi tu kwenye eneo la fedha akakukamata, unaanza kusema, unajua mwaka jana ukiniambia nikupe milioni 5 tungeenda kwenye gari nikakupa. Lakini sasa hivi sina, nimefungwa eneo hilo. Sina fedha. Yaani shetani ni wewe unaweza ukaona ni eneo dogo, lakini anatembelea maeneo muhimu ambayo yatakusababisha wewe ukose amani. Hivi hebu nikwambie tu, labda asubuhi wakati naingia kuna mtu labda amenipa milioni 1. Amenipa hiyo milioni 1, halafu nikasimama nikaendelea kuhubiri. Au lazima unapopewa hali yako inabadilika. Kuna mtu akiwa na milioni 5 hata kama mziki haupigwi utashangaa, anachekacheka mwenyewe tu, kwa sababu akili yake na mawazo yake anaona yuko vizuri. Fedha inasababisha akili ikae vizuri. Eneo hilo unapofungwa unakuwa uko kwenye matatizo. Wewe hujaona mtu anacheza peke yake, unamuuliza vipi, mbona leo una furaha sana unacheza? Wewe acha tu, Mungu amenikumbuka. Hata mziki haupo. Mpigie Yesu makofi. Mimi nakwambia, unapofungwa eneo la fedha, mahusiano yako na Mungu yanakuwa mbali. Hatuwezi kumtumikia Mungu tukiwa tumefungwa eneo la fedha. Hatuwezi. Hatuwezi, kwa sababu kitu ulichokalia lazima eneo la fedha lifunguliwe. Feni zinazofanya kazi lazima eneo la fedha lifanye nini? Lifunguliwe. Kwa hiyo shetani yeye anaangalia vitu vidogo vidogo, anatuandama. Yaani anakimbia, yaani wewe unaona ni kitu cha kawaida. Na ninaomba nikwambie, mawazo yako yanapofungwa, na mikono yako inafungwa, maana mikono ndio inayofanya nini? Inayopokea. Mungu amesema tuondoe takataka, maana yake na mikono yetu ifunguliwe. Ninaomba, hebu shika mikono yako miwili namna hii. Sema, nena maneno kutoka moyoni, mwambie Bwana, Baba, ninaomba leo, umeniambia nitengeneze gara ili kazi ya mikono yangu ibarikiwe. Ninaomba leo kwa namna ya rohoni, gusa ufahamu wangu ili Baba, hili gara la ufahamu lifunguke, nianze biashara. Hili gara la ufahamu lifunguke, nianze biashara. Ninakuomba Baba, umeniambia nitengeneze gara ili kazi ya mikono yangu ibarikiwe. Baba, ninaomba leo, gusa mikono yangu, gusa mikono yangu, nipate kibali machoni pako. Kila kamba iliyofunga mikono yangu ifunguke kwa namna ya rohoni. Baba, ninaomba kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu unibariki kazi ya mikono yangu ili nikutumikie kwa namna ya rohoni. Niko kinyume, niko kinyume na kila roho iliyokaa kwenye mikono yangu. Wewe roho ya uharibifu na kung'oa leo kwenye mikono yangu. Hebu ing'oe hiyo roho ya uharibifu kwenye mikono yako. Ongea jambo lolote kutoka moyoni. Sema Mungu amekuruhusu, sema. Nena, Mungu amekuruhusu, nena. Haribu, haribu, haribu hiyo roho iliyokaa kwenye mikono yako. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu iharibu leo kwa damu ya Yesu. Hii roho iliyokunyima amani kwenye biashara zako, kila ukigusa biashara inaharibika. Neno la Bwana limesema kwenye Methali 25 mstari wa 4, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunaondoa takataka, tunaondoa takataka, mitego ya shetani kwenye mikono yetu, tunaondoa takataka kwenye mapato yetu, tunaondoa takataka kwenye fedha zetu, tunaondoa takataka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ni nani wewe uliyenifunga mikono yangu? Ni nani wewe uliyenenea mikono yangu uharibifu? Leo nanena baraka, nabatilisha kila maneno yaliyonenwa kwenye mikono yangu. Baba, ninaomba kila takataka za madeni, kila takataka za madeni nazisambaratisha kwenye mikono yangu. Kila takataka za hasara nazing'oa kwa damu ya Yesu. Kila takataka za kukosa leo naziondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe roho ya mikosi, hakuna ninachogusa, ni mikosi tu, leo naondoa. Baba, ninaomba mikono yangu ikabarikiwe. Niko kinyume na kila roho, niko kinyume na roho ya madeni, niko kinyume na roho ya hasara, niko kinyume na roho ya kukosa, niko kinyume na roho ya mikosi, niko kinyume na roho ya umaskini. Wewe roho ya umaskini, na nena na wewe, watosha muda uliokaa, hama kwenye maisha yangu, naipasua, naipasua sasa. Hebu naomba ingia kazini, tunakwenda kupasua kwa jina la Yesu. Baba ninapasua, Baba ninapasua vifungo vya umaskini na vipasua. Pasuka vifungo, pasuka, pasuka, pasuka vifungo vya umaskini, pasuka kwa jina la Yesu. Vifungo, vifungo vya hasara, pasuka kwa jina la Yesu. Vifungo vya madeni, pasuka kwa jina la Yesu. Vifungo, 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 vifungo vya mikosi, pasuka kwa jina la Yesu. Vifungo vya fedha, pasuka kwa jina la Yesu. Vifungo vya mapato yangu, pasuka kwa jina la Yesu. Niko kinyume, niko kinyume na roho ya madeni, naipasua, naipasua roho ya madeni kwa damu ya Yesu. Leo natoa takataka za madeni kwa jina la Yesu. Leo natoa takataka za madeni kwa damu ya Yesu. Wewe roho ya kupata na kupoteza. Leo nasema hama kwangu, ondoka kwenye mikono yangu, wewe roho ya kupata na kupoteza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hasara kwenye mikono yangu na isambaratisha, pasuka leo. Vifungo, vifungo kwa jina la Yesu vipasuke kwenye nafsi yangu, vipasuke kwenye moyo wangu, vipasuke. Naongea na vifungo kwa damu ya Yesu, vifungo, vifungo vya umaskini, umaskini wa ukoo, ukoo wa baba, na upasua na ung'oa. Naongea na umaskini kwa jina la Yesu, umaskini wa ukoo wa baba, na nena na umaskini kwa damu ya Yesu. Leo nasema umaskini leo basi kwa jina la Yesu mimi naung'oa umaskini ukoo wa baba, mimi naung'oa umaskini ukoo wa mama, mimi naung'oa umaskini kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Umaskini kwangu mwenyewe na ukataa. Wewe ni roho, pasuka, sambaratika kwa jina la Yesu. Vinasambaratika hivyo, vinaondoka. Roho ya umaskini, roho ya umaskini kutoka kwenye ukoo iondoke na ihame kabisa kwa jina la Yesu. Hama roho ya umaskini, ondoka, unaitwa takataka, hama kwa jina la Yesu. Ninaomba nimalizie andiko la Kutoka 3:21. Andiko la Kutoka 3 mstari wa 21. Kutoka 3 mstari wa 21. Kutoka 3 mstari wa 21. Naomba ni andiko letu la mwisho ufike hapo. Kutoka 3:21. Ninaomba tutasoma wote kwa pamoja. Leo ni siku ya kusoma wote kwa pamoja. Twende Kutoka 3:21. 1, 2, 3, twende. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda. Sema, siondoki kitupu leo kwa jina la Yesu. Nazitaka baraka zangu kwa jina la Yesu. Siondoki kitupu kwa jina la Yesu. Nataka fedha zangu zilizoibiwa. Siondoki kitupu kwa jina la Yesu. Leo nasema kwa namna ya rohoni, siondoki kitupu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba uniguse kwa namna ya rohoni kwa jina la Yesu. Niguse Baba eneo la fedha, niguse Baba eneo la ufahamu, niguse Baba eneo la mikono, niguse Baba eneo la miguu. Siondoki kitupu, siondoki kitupu. Leo nasema siondoki kama sijabarikiwa kwa damu ya Yesu. Nahitaji Baba kufunguliwa eneo la umaskini. Nahitaji Baba kufunguliwa eneo Baba la hasara. Nahitaji Baba kufunguliwa eneo la kukosa. Nahitaji Baba kufunguliwa eneo la mapato yangu. Hakuna kitu kinachokwenda mbele. Mimi leo niko mbele zako Yesu Kristo. Mimi leo niko mbele zako Bwana wa mabwana. Nasema siondoki mtupu kwa namna ya rohoni. Nahitaji Baba unitangulie. Nahitaji Baba kwa namna ya rohoni. Nakamata, nakamata, nakamata fedha, nakamata, nakamata, nakamata ufahamu, nakamata, nakamata kumbukumbu, nazikamata kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ninacholilia leo, tufunguliwe eneo la ufahamu, tufunguliwe na eneo la fedha. Unapokuja kanisani, ni Mungu atusaidie. Unafanya kitu kikubwa sana unapokiri. Utabarikiwa kwa kinywa chako. Unapokiri, Mungu anasikia na anatenda kwa jina la Yesu. Nilikuwa naomba sasa Mungu aonaye sirini akuondolee roho ya madeni kwa jina la Yesu. Nilikuwa naomba Mungu aonaye sirini leo akuondolee roho ya madeni kwa jina la Yesu. Nilikuwa namuomba Mungu aonaye sirini hasara zilizoko kwako Mungu aziondoe kwa jina la Yesu. Kila roho ya hasara isambaratike kwa jina la Yesu.
Ninamwomba Mungu kwa jina la Yesu, kila utakachokigusa kuanzia leo kiitwe kimebarikiwa kwa jina la Yesu. Ninamwomba Bwana afungue ufahamu wako kwa jina la Yesu. Ninamwomba Bwana afungue kumbukumbu zako kwa jina la Yesu. Ninamwomba Bwana afungue akili zako kwa jina la Yesu. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Zawadi gani mimi unita
Nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
ila oza.
Zawadi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
Ila roho pokea
Pokea sifa hizi Bwana,
tena
tena uzibariki Bwana,
uzija
uzijaze baraka zako, pia na roho yangu.
pia na Baba pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako, pia na roho yangu.
tena uzija pia na.
Ninaomba unyoshe mikono yako juu, mikono yako miwili. Labda kabla ya kunyosha, naomba ushushe kidogo. Naomba ushushe. Nisikilize vizuri. Ndugu zangu katika Kristo, wakati namuomba Bwana akaniambia, siku hizi makanisa hasa na letu hatunyoshi mikono juu, lakini alama ya mwanadamu iko kwenye mikono. Wewe ili utambulike sahihi yako iliyo kubwa, mpaka uweke kile kidole kwenye mikono, na hata kama iwe wapi kidole chako kinahitajika. Na ndio maana wanaojua wametengeneza mpaka simu sasa hivi, kufungua unafungua kwa kutumia nini? Kidole. Mikono unaponyosha juu ni ishara ya kwamba Baba, mimi siwezi, ninaomba unisaidie wewe peke yako. Mfano, umetekwa na jambazi, litajuaje kama wewe umetii? Unafanyaje? Unanyosha mikono juu. Na Yesu Kristo aliye hai anataka utii wako ili aweze kukuvusha, aweze kukusaidia. Ni vizuri turudi kwenye ile taratibu ya kunyosha mikono juu. Sio adhabu, ukichoka shusha, Mungu anakujua. Tumpigie Yesu makofi. Hebu nyosha mikono yako juu, mwambie Baba, nimeisikia sauti yako, nanyosha mikono yangu, mimi nakuja kwako Baba. Kwa mawazo yangu ni mwenye dhambi, kwa maneno yangu Baba ni mwenye dhambi. Leo ninaomba unisamehe, nisamehe Yesu Kristo. Na ninaomba Baba, nimenyosha mikono yangu, uniguse, baraka zako zipite kwenye mikono yangu. Ninapokwenda kuomba, nanyosha mikono na waalika malaika, malaika wa vita, ili Baba nisitoke mtupu, nikarudishe haki zangu. Wamenifunga kwenye mawazo, wamenifunga kwenye ufahamu, wamenifunga kwenye fikira zangu. Nanyosha mikono yangu leo Baba, ninapokwenda kufanya vita, ninaomba Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ukanisikie, ukanibariki. Amen. Shusha mikono yako. Nilikuwa naomba, tunaingia kwenye vita, ni dakika 20. Naomba ukizidiwa unaruhusiwa kukaa. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, Ninaomba Baba kwa namna ya rohoni, ninafanya vita ulimwengu wa roho. Leo nasema uliyefunga ufahamu wangu, kifungo chako na kipasua, na pasua leo, na pasua vifungo kwa namna ya rohoni. Leo nafanya vita na aliyefunga akili zangu, leo nafanya vita na aliyefunga mawazo yangu, leo nafanya vita na aliyefunga ufahamu wangu. Wewe ni nani uliyefunga ufahamu wangu? Na kupasua, na kupasua kwa jina la Yesu. Mimi napasua vifungo vyote kwa namna ya rohoni, na vipasua vifungo vya rohoni vilivyonifunga. Ukifungwa huwezi kufanikiwa, ukifungwa huwezi kutoka. Uliyefunga mawazo yangu leo nasema ukayaachie. Mimi nafanya vita, achia mawazo yangu kwa damu ya Yesu, achia mawazo yangu kwa jina la Yesu, achia fikira zangu. Ninafanya vita, ninafanya vita kwa namna ya rohoni kwa damu ya Yesu. Ninafanya vita, ninafanya vita kwa namna ya rohoni kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha leo, ninang'oa leo vifungo vilivyofunga ufahamu wangu, nafanya vita. Hebu mwambie huyo aachie ufahamu wako, mwambie aliyefunga ufahamu wako, wewe mwambie achie ufahamu wangu kwa damu ya Yesu. Fanya vita, nena kwa kinywa chako. Hii ndio vita ya ukombozi kwenye ufahamu wako. Fanya vita leo, nasema kwa damu ya Yesu. Leo nasema kwa jina la Yesu, nakomboa ufahamu wangu, nakomboa mawazo yangu, nakomboa akili zangu. Leo nakomboa, leo nakomboa kwa damu ya Yesu. Uliyeshikilia akili zangu ziachie kwa jina la Yesu. Uliyeshikilia mawazo yangu niachie kwa jina la Yesu. Uliyeshikilia fikira zangu ziachie kwa jina la Yesu. Wewe roho ya uharibifu, achia mawazo yangu. Hebu roho ya uharibifu isambaratishe, iachie mawazo yako. Hebu fanya vita, fanya vita, fanya vita. Sambaratisha kwa jina la Yesu. Sambaratisha kwa damu ya Yesu. Sambaratisha, mawazo yako yaachiwe, mawazo yako yafunguliwe. Leo mwambie Bwana imetosha. Na ndiyo maana nikiingia hata kanisani kichwa kinauma sana, maana hawataki mawazo yangu yafunguliwe. Na ndiyo maana nikiingia kanisani, nikitaka kuja kanisani, kichwa kinawaka moto, kichwa kinauma. Leo nimegundua kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu nimefungwa eneo la mawazo, wamenifunga eneo la fikira. Kila kifungo kilichonifunga na kipasua. Wewe kifungo, achia mawazo yangu na kupasua. Wewe kifungo, achia mawazo yangu na kupasua. Wewe kifungo, achia akili zangu na kupasua. Wewe kifungo, achia akili zangu na kupasua. Wewe kifungo, achia akili zangu na kupasua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichofunga maisha yangu na kipasua, na kipasua kwa damu ya Yesu, na kipasua, na kipasua kwa jina la Yesu. Vifungo, vifungo kwenye mwili wangu, enyi wachawi, enyi wachawi mlionifunga kwa namna ya rohoni, wewe mchawi, achia leo. Na vikata vifungo vyenu, na vipasua vifungo. Hebu pasua vifungo vya wachawi. Wewe tamka tu, napasua vifungo vya wachawi kwa sauti ya kwanza leo, napasua vifungo vya wachawi kwa sauti ya pili leo, napasua vifungo vya wachawi kwa sauti ya tatu leo, napasua vifungo vya wachawi kwa sauti ya nne leo, napasua vifungo vya wachawi kwenye macho yangu. Natamka macho walionifunga, wamefunga macho yangu kwa namna ya rohoni, fungua macho yangu kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu. Kifungo cha macho, kifungo cha macho, achia macho yangu, achia macho yangu kwa jina la Yesu. Macho yangu ni baraka. Nasema leo ninang'oa pando kwenye Kwenye macho, ninang'oa pando kwenye macho kwa jina la Yesu. Wamenifunga upande wa masikio, leo nasema achia masikio yangu, achia masikio yangu, ninang'oa kwa jina la Yesu vifungo na vipasua vya kwenye masikio. Leo napasua kila vifungo, maana imeandikwa kuna kufungwa kwingi. Wamenifunga kwa damu ya Yesu, napasua, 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 napasua kila kifungo, napasua, napasua kila vifungo na vipasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Napasua vifungo, napasua vifungo, napasua vifungo vya umaskini, napasua vifungo vya umaskini, umaskini wa ukoo, napasua vifungo vya umaskini, umaskini wa familia, napasua vifungo kwa jina la Yesu. Leo napasua, leo napasua hivi vifungo, leo navipasua kwa damu ya Yesu. Leo napasua kwa jina la Yesu, napasua, napasua vifungo vya umaskini, vifungo vya umaskini. Wewe roho ya madeni na kukamata, sema wewe roho ya madeni na kukamata, madeni kwenye familia na kukamata, madeni kwenye ukoo leo na kukamata, madeni kwenye biashara yangu leo na kukamata. Wewe ni roho, sikia, naongea na wewe, roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni, kwa damu ya Yesu leo nakupasua, leo nakupasua, napasua kifungo cha madeni. Mimi nasimama mbele za Bwana kwa damu ya Yesu, sitoki mtupu, nakataa leo kutoka mtupu kwa jina la Yesu. Mimi nakataa wewe kifungo cha madeni, naongea madeni kwenye familia, naongea madeni kwenye ukoo, naongea madeni kwangu mwenyewe, na kipasua kifungo cha madeni, na kilipua kifungo cha madeni, na kipasua. Niachie roho ya madeni kwa damu ya Yesu, niachie roho ya madeni kwa jina la Yesu. Leo nakung'oa, leo nakung'oa. Hebu ng'oa, ng'oa, ng'oa roho ya madeni, ng'oa roho ya madeni, ng'oa roho ya madeni. Hebu ing'oe, ng'oa, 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 ng'oa. Amen. Sasa tunaingia hatua ya pili. Naomba nivumilie leo, ni leo tu. Naomba univumilie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa natamka, kuna mambo yako 12 na yatamka, wewe utakuwa unasema napasua kwa jina la Yesu. Kila nikitaja wewe sema napasua kwa jina la Yesu. Badala ya mimi kupasua, sasa pasua wewe kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo napasua kwa jina la Yesu. Wewe roho ya madeni na kupasua kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya madeni na kupasua kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya hasara na kupasua kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya hasara na kupasua kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya hasara, pasuka kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya kukosa, pasuka kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya kukosa, pasuka kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya mikosi, pasuka kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya mikosi, pasuka kwa jina la Yesu. Naongea na roho ya umaskini, pasuka roho ya umaskini, pasuka umaskini wa ukoo, pasuka roho ya umaskini, pasuka umaskini wa familia, pasuka roho ya umaskini, pasuka umaskini kwenye kazi, pasuka roho ya umaskini, pasuka. Nasema leo pasuka wewe roho, pasuka ya ukoo wa mama, pasuka roho ya umaskini, pasuka ya ukoo wa baba, pasuka roho ya kukosa, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka roho ya kwanza, pasuka kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Nasema pasuka. Hebu sema pasuka, pasuka, pasuka roho ya kupata na kupasuka na kupoteza, pasuka roho ya kupata na kupoteza, roho ya kupata na kupoteza. Leo pasuka kwa damu ya Yesu. Leo pasuka kwa jina la Yesu. Na kuchukia, pasuka roho ya umaskini. Na kuchukia, pasuka roho ya mikosi.
Nakuchukia, pasuka roho, roho, roho ya kukataliwa, pasuka kwa jina la Yesu. Sema pasuka roho ya kukataliwa, pasuka roho ya kukataliwa, pasuka roho ya kukataliwa, pasuka roho ya kukataliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo pasuka, leo pasuka, leo pasuka kwa jina la Yesu. Nakupa dakika mbili, hebu ipasue roho unayoiona inakuandama. Kuna dakika mbili, unafanya nini? Kuku zako, hao kuku unaofuga wanakufa. Hebu angalia biashara yenu lolote, sema kwenye kazi yako, kazi yako ibarikiwe, kila utakapoingia usitoke mtupu. Wewe nena tu, wewe sema tu, biashara yako, kampuni yako leo, wewe nena mbele za Bwana. Umeniahidi Yesu Kristo kutoka ya kwamba sitatoka mtupu, natoka na kitu, natoka na baraka, natoka na uzima, natoka na mafanikio kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kuanzia leo roho ya mikosi isambaratike, na kuanzia leo roho ya kukosa isambaratike, na kuanzia leo roho ya hasara isambaratike, na kuanzia leo roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni. Umetoka wapi? Roho ya madeni, roho ya madeni, sambaratika, niachie kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nasema leo kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu, ninaongea upande wa fedha, naongea na fedha. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie naongea na fedha. Mwangalie jirani yako, mwambie naongea na fedha, naongea na fedha kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Ni nani aliyefunika utajiri wangu? Kuanzia leo, kuanzia sasa, eneo la fedha naondoa takataka. Eneo la fedha naondoa mifuniko. Hebu ondoa takataka, ondoa mifuniko eneo la fedha. Nena mwenyewe, nena mwenyewe. Tuna dakika 5 tu zimebakia. Fanya vita, nena mwenyewe. Naondoa takataka kwenye fedha zangu, ninaondoa takataka kwenye hela zangu, naondoa takataka, takataka za madeni, naondoa takataka, takataka za hasara, naondoa takataka, takataka za mikosi, naondoa takataka, naondoa takataka kwenye mapato yangu kwa damu ya Yesu. Kila takataka kwenye fedha zangu mimi nazingoa, mimi nazitoa, mimi nazingoa, mimi nazitoa, mimi nazitoa, mimi nazingoa. Takataka, takataka. Mwisho wa mwezi ninapopokea fedha, watoto wanaumwa wote, hizo ni takataka. Leo natoa takataka za magonjwa, nazisambaratisha zinazochukua fedha. Takataka za magonjwa, takataka za magonjwa ninaziharibu, ninaziharibu. Kila roho inayojinua mwisho wa mwezi kwenye fedha zangu naziondoa, nazingoa takataka kwa sauti ya kwanza. Mimi nang'oa takataka kwa sauti ya pili, mimi nang'oa takataka kwa sauti ya tatu, nazingoa takataka kwa sauti ya nne, nazingoa takataka kwa sauti ya tano, nazingoa takataka kwa sauti ya sita, nazingoa takataka kwa sauti ya saba, nazingoa kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba, nanyosha mikono yangu juu, napokea kutoka kwako. Ninaomba leo kwa namna ya rohoni, Baba, ninapokea baraka leo. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni, napokea mawazo mapya kutoka mbinguni leo. Baba, ninaomba mawazo kwa jina la Yesu yapate kibali machoni pako leo. Ninaomba fikira zangu Baba ziwe chini ya mapenzi yako. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni, nanyosha mikono yangu, ninaomba uniguse ufahamu wangu. Na kuomba msamaha. Mkono wa kulia gusa kichwa chako, na kuomba msamaha kwa usumbufu, wewe gusa tu. Sema, Baba wa mbinguni, ninaomba leo kwa mkono wa baraka, nafungua kumbukumbu zangu, naing'oa roho ya usingizi. Kila ninapowaza kuna roho ya usingizi. Baba, ninakuomba kwa namna ya rohoni, Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti, nafungua leo fikira zangu, kila nitakapowaza niwaze mema. Nakataa kuwaza mema na kichwa kuuma, ninakataa leo. Ewe kichwa, ewe utosi, leo nimekugusa kwa namna ya rohoni. Kuanzia leo mawazo yangu yamepata kibali mbele za Bwana kwa sauti ya kwanza. Mawazo yangu yamepata kibali mbele za Bwana kwa sauti ya pili. Mawazo yangu yapate kibali mbele za Bwana kwa sauti ya tatu. Na kuanzia leo nimekombolewa, nimekombolewa,